Sasa asubuhi ya leo nataka nisema asante tena kwa ajili ya nyote. Tumeingia mwezi mpya, mwezi wa 10, na mwaka umeshaenda. Unaona mwaka umeshaenda, ulianza tu juzi na sasa umeenda. Karibu tena katika Dr. Wilson Swahili Channel, na wasalimu siku ya pili ya mwezi huu wa 10. Naombeeni baraka za Mola. Mungu awabariki, Mungu awaonekanie chini ya mamlaka ya jina hili kuu la Yesu Kristo. Basi kama wewe ni mtu ambao umekuwa ukihusika na vitu vinaitwa mikosi, wewe ni mtu wa bahati mbaya, wewe ni mtu ambaye unajiangalia unaona una visirani vingi, wewe ni mtu ambaye unaangalia unaona kuna mikosi imekuandama, kuna masumbufu mengi katika kila ufanyalo, inakaa kama haukubaliki, lolote ambao unaenda kufanya haliko sawa, yaani maisha yako yana misukosuko mingi, unashangaa ulimkosea Mungu nini? Na kila wakati wewe huwa unaomba, wewe ni mtu ambao unatubu, wewe ni mtu ambao unajitakasa na unashindwa kujua mambo haya yanatokana nini, kwa nini maisha yangu yako namna hii. Leo nataka nikupatie video mafundisho hapa ya practical na mambo ya asili ambayo yanaweza kugeuza uwezo wa jina lako likawa tamu, likitajwa mahali likawa lina faida, na hata chochote ambacho unaenda kufanya kikakuletea faida. Sitaki maisha yako yawe kama huyu mtu ambaye anaitwa Jabez. Yaani unajua Jabez alikuwa na matatizo kwa sababu ya jina lake. Jina lake lilikuwa ni la kuleta huzuni. Yeye aliitwa Jabez kwa sababu mamake alipitia hali ngumu sana wakati wa kumzaa. Sasa akampatia lile jina huzuni. Sasa lolote ambalo huyu jamaa anafanya nampa huzuni. Kuna wengi mna majina aina hiyo. Yaani jina huwa linasababisha roho fulani ya maana hilo jina iambatane na wewe. Lakini ni vizuri uweze kujifunza tu vile unaweza kushinda. Maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Sasa nikupatia maarifa tu yenye unaweza kuongeza wakati unasali, wakati unamwabudu Mungu, wakati unamtafuta kwa maombi na kusoma neno na kujitakasa. Basi kuna mambo unaweza fanya na asali. Unaweza fanya na asali ili kuondoa mikosi, visirani, misukosuko, bahati mbaya, nuksi za kila aina. Unaweza kuangalia asali alafu itakusaidia. Tafuta asali ambayo ni yenyewe. Asali ni nzuri na mambo mengi sana ya kiroho. Na tena kama unataka ikusaidie katika masuala ya kiroho, usiiweke katika chupa kama hii. Hii chupa ni ya mpira. Tafuta chupa ile ya kupasuka ndio uweke ndani ufunike. Unaona, itahifadhi uwezo wake wa kiroho wa kukusaidia. Asali na mambo mengi inaweza kusaidia, lakini waacha asali ambazo zimechanganywa. Tafuta asali ambayo ni halisi, ijachanganywa chochote. Na ninawasihi wale wanauza asali, msichanganye chochote. Ni vizuri angalau uuze bei ghali ile unataka, lakini usichanganye. Angalau mtu mwingine kama sisi tunanuanga ya kufanya kazi ya huduma. Sasa ni vizuri tupate yenyewe ambayo haijachanganywa. Ukishapata hii, tafuta jani la mdalasini. Jani la mdalasini. Sawa sawa. Jani la mdalasini ndio utafute. Sasa ili jani la mdalasini, kitu yenye ni gani utafanya nalo? Huku mbele andika jina lako na huku nyuma andika tarehe ya kuzaliwa, mwezi na mwaka. Ukishaandika, weka ndani ya ile chupa ya asali, alafu funge. Kila siku asubuhi ombea hilo jambo. Ombea kile unataka, majina yangu iwe ya maana, jina langu likubalike, majina yangu yaondoke na huzuni, nuksi ambazo zimeambatana majina yangu ziondoke. Omba hiyo vitu yote chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Lolote mfanyalo kwa maneno au kwa matendo, fanyeni katika jina la Yesu. Sasa fanya katika jina la Yesu, sali katika jina la Yesu. Omba Mungu ageuze uwezo wa jina lako liwe la baraka, akuondolee mikosi, visirani na nuksi mbalimbali. Iweke kwa siku 7. Kila siku unafanya nini? Unaomba, alafu unaweka kwa siku 7, unaiondoa, alafu sasa unachoma, unachomota iwake, alafu mavumbi yake unapochoma unachoma Vile moja inatosha tu, jani moja, alafu unachoma ukiongea vile unataka maisha yako yawe. Mwezi wa 11, wa 10 kutoka saa hii mambo yatakugeukia, yatakuwa mazuri. Mikosi itapungua, visirani vitapungua chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Umeumba na asali, ndoa yako itakuwa tamu, biashara itakufurahisha, mambo ambayo unafanya kwa maisha haitakuletea huzuni tena. Majina yako yale yaliyobeba uwezo na nuksi za mabaya itakatishwa huo uwezo, alafu mambo mazuri itaingia. Bwana atakupatia jina jipya. Anamuita Ibrahimu ili kwamba baba wa mataifa, utafanywa kuwa mtu uliobarikiwa. Utaitanishwa na baraka ambazo ziko mbele yako. Hiyo ni mbinu ya kukatisha mikosi, visirani na nini na misukosuko na bahati mbaya na balaa ambazo zinaambatana na maisha yako. Daudi akasema katika Zaburi 23 pale mstari wa 6, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Naomba wema na fadhili zikufuate mwezi huu wote. Naomba kila siku wema wa Bwana uambatane na jina lako. Watu waliokupangia mabaya isifaulu. Wale waliotupa jina lako kwenye madhabahu ya wachawi, hiyo jina lako liepuke hayo mambo katika jina la Yesu, na kuepusha mikosi, visirani na maajali, na kutakia mema wale wanaokurushia roho ya kushindwa iwarudie katika jina la Yesu. Nimekuombea ushindi wa Mungu na baraka za Bwana ziambatane nawe mwezi huu wa 10. Asante kwa channel hii, share na mtu mwingine, na hapa tunazungumza vile unaweza saidika na uumbaji ama maumbile ya Mungu, uwezo ulio katika maumbile ya Mungu wa kiroho uweza kukusaidia masuala ya kiroho, kutatua matatizo mengi katika maisha. Mungu wa mbingu akubariki, akupe neema. Tukutane tena katika video inayofuata. Asante.